Jambo mtazamaji popote ulipo, karibu. Jina langu ni Fulex Imbwaga. Ni tarehe 12, wasomaji zaidi ya wawili, wahariri waliojitolea kwa kusudio hili, maripota walio na uzoefu mithili ya shilingi kwa ya pili, tayari kukuletea habari kila Jumapili. Bila shaka ni ujio mpya ulio na uso mpya na pia tayari kuandikisha kurasa mpya. Shukurani kwako mtazamaji kwa kutazama, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kukuletea habari katika runinga ya KM. Bila shaka nitakuwa nakuletea barua kila siku ya Jumapili, ikiwa huu ndio mwanzo wa mwanzo.
Snow Music Studio.
Ni miaka 5 tangia kanisa hili lilipoidhinishwa kuwa huru. Ina maana pia ni miaka 5 amekuwa akihudumu kama mchungaji wa kanisa hili. Namzungumzia mchungaji Pastor Kim. Chanda chema huvikwa pete, mcheza kwao hutuzwa. Ni methali zitakazodhihirika tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu, ambapo waumini wa kanisa hili watakuwa wanamvisha ua mchungaji, ishara ya pongezi na shukrani kwa kazi njema ambayo anazidi kufanya kanisani humo. Idara mbalimbali ikiwemo ya wazee, wakina mama, vijana na watoto zazidi kujiandaandaa ili kuhakikisha siku hiyo inakuwa ya kufana zaidi. Runinga ya KM inafanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa idara ili tu kutathmini jinsi idara mbalimbali au makundi mbalimbali zimejiandaa. Labda tu kwa faida ya mtazamaji wetu unaweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Benson Kipchumba.
Naam.
Na mimi ndiye kiongozi wa idara ya vijana.
Takribani kama siku 14 kutoka sasa itakuwa ni siku ya kumsherehekea mchungaji.
Naam.
Sijui mbona unafikiria ni vema kumsherehekea mchungaji?
Kwanza ndugu yangu, kabla sijaendelea, nipe tu ruhusa ya kutaja sifa kidogo ya mchungaji wangu.
Naam.
Kwanza yeye ni mchungaji ambaye ana wito, ni mchungaji ambaye amejawa neno la Mungu, ni mchungaji ambaye ana upendo, ni mchungaji ambaye anawapenda watu. Zaidi ya yote ni mchungaji ambaye ana furaha. Yeye utabasamu katika hali zote. Huwezi jua kama amekasirika ama amefurahi. Yeye tu ni furaha kila wakati. Hivyo basi chanda chema huvikwa pete. Hivyo basi sisi hatuna budi kumsherekea yeye kwa sababu yeye ni mzuri kabisa.
Kweli. Na kama idara, sijui mmejiandaa namna gani kwa siku hii kubwa?
Sisi ni vijana.
Kweli?
Na siku hii tumeiweka na mipango kabambe kabisa. Tumeiweka siku hii iwe ni siku ambayo tutaifurahia, na vijana kadha wameniambia kwamba siku hii wataifanya iwe ni siku ya maua, na nguo ambayo walikuwa wamepanga watavaa siku ya Krismasi, wameamua wataivaa hiyo siku ili siku hiyo siku ya maua. Halafu pia zawadi tumejipanga na tunazidi kujipanga ili tupate kuona kwamba mchungaji wetu anafurahi.
Wow, ati vijana nguo wangevaa siku ya Krismasi wameiweka watavaa siku ya mchungaji. Sijui kwa dakika moja ama mbili tatu ama sekunde 2 una maneno yapi ya kuambia mchungaji?
Kidogo niseme ya kwamba mchungaji, sisi twakupenda, na kama idara ya vijana twashukuru sana kwa fursa ya kutupatia ili tupate kumtumikia Mungu katika kanisa hili. Twashukuru kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekubali wito na kutumika kwa kazi ya Mungu. Twakupenda kama vijana na tunaomba ya kwamba Mungu azidi kukuinua ili anapokuinua nasi pia tuinuke.
Kweli zaidi, asante sana kuzungumza na runinga ya KMTV. Wanapenda mchungaji ni kauli ya kiongozi wa vijana ambaye anatoweka hapa, anasema idara ya vijana kwamba imejipanga na iko tayari zaidi kwa siku hii. Ni mazungumzo na usemi wa kiongozi wa vijana huyu ambaye ananiacha hapa studioni nikiwa na furaha zaidi. Anasema kwamba vijana walikuwa wametengeneza nguo za Krismasi, lakini wanasema kwamba itakuwa vema zaidi waweze kuvaa siku hii maalum ya kumsherehekea mchungaji ili kuonesha kwamba wanampenda na kumwenzi. Na hapa kama KMTV pia tuna shukrani, tungependa kuleta shukrani kwa mchungaji wetu ambaye ametusupport kama KMTV, na tunasema asante sana mchungaji kwa kutupa fursa hii, kwa kutupa uwanja huu wa kuleta na kupeperusha habari zetu toka KMTV. Asante sana mchungaji, Tunakupenda na tunakuenzi.
Snow Music Studio.
Na baada ya habari hizo za siku ya mchungaji, waelekezi wangu wanazidi kuniambia kwamba muda wangu hapa studioni wazidi kunipa kisogo, na mimi nitakuwa nafikisha hapo KM Jumapili. Nimekuwa wako Sir Felix Ibwaga. Wakati mwema, kwa heri.